Leo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 nikiwa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Singida. Leo mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amekabidhi pikipiki 11 kwenye halmashauri zote za mkoa wa Singida, lakini bila kusahau gari moja ambalo limekabidhiwa kwenye mkoa wa Singida kwa ajili ya matumizi ya chanjo. Lakini mbali na hayo, ikumbukwe kwamba Singida misimu iliyopita imeibuka ikiwa kinara au mkoa pekee ambao umejitahidi kufanya vizuri katika swala la chanjo. Mbali na hayo, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada nyingi anazozifanya kipekee kuwakumbuka Tanzania na kuwafanyia yale yote aliyoyaahidi katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Amemwahidi katika 2025 mengi mazuri hayatarajia kutoka mkoa wa Singida. Mimi ni Evidence Mganyizi wa SNADAREAL- Tv.
Singida oye! Singida safi! Safi. Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Siku hii ya leo ni siku nzuri na siku ya kumbukumbu nzuri katika mkoa wetu wa Singida. Leo tuko kwenye vikao vyetu vya kisheria, lakini tumepata baraka kuona tena mkono wa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunaposema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, anaupiga mwingi kweli kweli. Bajeti yetu inatekelezwa kwa vitendo kila wakati. Tunapokea fedha, tunapokea rasilimali watu na tunapokea vitendea kazi. Na hivi vyote vikiunganika ndio tunaweza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo katika hafla hii fupi, kwa niaba yenu nimekuja hapa kupokea hii shehena tunayoiona hapa mbele. Tuna gari moja aina ya Kenta, lakini tuna pikipiki 11. Hivi vyote vimeletwa kwa ajili ya kuimarisha huduma za chanjo, kwa ajili ya chanjo mbalimbali zinazotolewa na mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa Waziri, katika kupimwa kitaifa mkoa wetu uliibuka kinara wa chanjo Tanzania. Kwa hiyo kwa maana ya nyongeza hii nafikiri basi hata atakayetufuata tufuata kwa mbali sana. Kwa mbali sana. Nawapongeza RMO wa Singida na timu yake yote kwa kazi kubwa wanaoifanya, na sasa mmeongezewa vitendea kazi, naamini mtaenda zaidi, mtavuka kijani sijui rangi gani nyingine ambayo itakayo. Ukiangalia hivi vifaa vyote hapa mbele vina thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 178 na laki sita. Kwa hiyo si kitu kidogo katika kutenda kazi katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo tuko tayari sisi kuvipokea, lakini kabla ya hivi tayari mkoa wetu ulishapokea magari mengine, Mheshimiwa Waziri, 24, ambayo magari 15 ni ya kubebea wagonjwa kwa maana ya ambulance, na magari 9 ni kwa ajili ya usimamizi shirikishi, ambapo gari moja ni la timu ya usimamizi wa huduma za afya ngazi ya mkoa. Gari la hospitali ya rufaa ya mkoa na magari 7 ni kwa ajili ya halmashauri zetu. Mnaweza mkaona ni namna gani haya mambo yanakwenda kwa kasi. Lakini ukifika kwenye vituo vya kutolea huduma zaidi ya 200 tulivyonavyo 27, tuna vifaa tiba vya kisasa kabisa. Na sasa inatulazimu kuchukua watendakazi twende tukawape mafunzo ya ziada ili waweze kutumia vituo hivi. Walivyokuwa akisema ndugu zangu Wanyaturu kwamba lazima uende wapi? Makiungu, uende kule Tigi, uende Dodoma Benjamini, uende Muhimbili, ndio unakutana na hivi. Lakini sasa hivi viko kote kwa Wanyaturu na viko kwa Wanyiramba. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Sisi tunamwahidi nini Mheshimiwa Rais?
Kura.
Sisi tunamwahidi tu. Hii ndio 2025 simefika. Basi ile ahadi yetu tutaitekeleza. Uongo kweli? Dr. Samia oye! Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Samia kweli. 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 Kweli, kweli, kweli Samia. Samia kweli. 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 Kweli, kweli, kweli Samia.